Wale wanaosema kuwa mlima jamaa ameparaga na akaweza, nataka niwaambie tu bila tashwishi, sisi tulimkaribisha Ruto na tukamkaribisha na moyo mkunjufu, kwa sababu tuliambiwa na wale wakubwa zetu tumkaribishe ndio aweze kutupa ile alichonacho. Habari zenu wabunge. Nashukuru sana Mr. Speaker kunipa nafasi hii ya mimi nichangie katika mjadala huu wa Ruto kutembea Mlima Kenya na mambo ya Muturi. Nataka kusema hivi, kutembea kwa Bwana Ruto kwa mlima, kutembea kwa Ruto kwa mlima ni kuzuri, alienda na akafanikiwa. Lakini sisi kwa wale ambao walikuwa wanaangalia, wanaweza kuangalia in different angles, kwa sababu waliona watu na wakaona kuwa kuna watu wengi. Nataka nikwambie, kama wewe wale watu ambao unategemea kwenye mlima wanakuwa heckled, those are the pillars ambazo uko nazo na zimekuwa heckled, inamaanisha nini? Na wao ndio utawacha hapo. Kuna kitu inasema baada ya wewe kuondoka, wale watu hawako na wao, na wale wa pila zako haziko na wale watu ambao wako pale kwenye ground. Na ndio sababu unaona kuna shida ambayo amewacha. Hao watu wako wataweza kutetea wakati kutakuwa kila mtu anagombania kiti yake. Ikiwa wao watafukuzwa vile walivyokuja sasa, wanakuwa heckled. Wao wakija wenyewe bila hiyo security yako wataweza kutoboa hapo? Hiyo ndio shida. Pili, mambo ya kufungua miradi amefungua. Jana tumeona vizuri Bwana Gachagua akisema, na tunashukuru yeye pia anatuchanua vitu zingine ambazo unafikiria kweli hizi vitu zilifanyika, na kama kweli fertilizer ile ilikuwa imetolewa msaada na mzee mwenyewe Bwana Raila Amolo Odinga alisema hii mbolea ilikuwa ya msaada, alafu ikawa repackaged na ikauziwa wakulima. Inamaanisha nini? Inamaanisha kuna wizi katika serikali yenyewe. Ule mzee anasema tena, mimi nilipewa bilioni 2 nijiondoe, na akasema hata kabla hajakuwa impeached nimepewa hizi. Je, kati ya bilioni 10, bilioni 2, na anasema hata yule aliyetumwa hataki kudisclose kwa sababu ya security yake atafutwa, lakini anasema miaka yake kidogo tu imesalia kidogo aritae, kwa hivyo hataki kumharibia, lakini anayo kwenye mambo yake, anajua ali inaitwa nini, ali record hiyo conversation wakiwa watatu, mara ya kwanza na mara ya pili. Kwa hivyo he has evidence. Sasa hizo evidence ndizo mbaya, maana ikifika wakati wa kesi yake pale italeta shida. Na anasema tu kama wao wenyewe wanasema wana follow orders. Yeye alituambia yeye huyu Gachagua alifanya kuwa impeached na wabunge wenyewe. Na yeye Gachagua anasema Boss Shollei amesema mwenyewe. Gladys Boss Shollei anasema Bwana Rais, ulipotuambia Gachagua aende, tukampeleka nyumbani.
Kwa hivyo it was an order. Kwa hivyo huwezi kusema kuwa Gachagua ati mimi sihusiki na mambo ya Gachagua kwenda nyumbani. No, inadhibitika vizuri. Na ndio sababu unaona mlima haupigi kelele. We fanya yako yote, lakini kama ujiulize tu, hawa watu wako watarudi? The pillars, wale watu ambao watakusimamia kule watarudi? Na kama wataweza kurudi, kama hawatarudi, wewe utapata kura gani? Ambapo wao ndio pillars zako. Na tumeelewa. Sasa ikifika mahali kuwa huyo anasema Farouk Kibet wanagombana na Gachagua, na alafu huyo anaitwa nani huyu Itumbi wanagombana, yeye anatatua, wakati yeye mwenyewe anasema Bwana Farouk Kibet hana ofisi, ni PA, lakini huwezi kumuona rais mpaka upitie kwake. Anasema vizuri huyu Farouk Kibet si mtu mdogo, he is the one running the government. Huyo Itumbi, he is the one who is running the government. Hivyo hatuwezi kusema kuwa ana deal na watu wadogo. Na tumeona juzi anaitwa Mr. Yesman aliwekwa kibao akapotea kidogo, akasema alikuwa South Africa akija na miwani mieusi. Kwa hivyo sisi tunaona, we can see it. Ndio tunasema please, please, wale wanaosema kuwa mlima jamaa ameparaga na akaweza, nataka niwaambie tu bila tashwishi, sisi tulimkaribisha Ruto na tukamkaribisha na moyo mkunjufu, kwa sababu tuliambiwa na wale wakubwa zetu tumkaribishe ndio aweze kutupa ile alichonacho, asije akatoka tena akaenda na kile pia alikuwa atupe, na vile vile maendeleo yetu pia atupe, kwa sababu sasa, kwa sababu tumemkaribisha atatuletea maendeleo ya mlimani. Lakini tukishamaliza, kila mtu ana kura yake, kila mtu ana kura, atakuja kuomba kura. Sasa akishamaliza atakuja kuomba kura. Ningetaka kumwambia, kumkosoa tu kidogo, unajua ni kijana mdogo, mpaka nimueleze aelewe kuwa wakati unasikia mtu mtoto wake amepotea, ukipiga simu imezimwa, ukijaribu kucommunicate huwezi kumpata, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, alafu wewe ni AG, Attorney General, unakaa kwenye council, Security Council, unauliza maswali yale, na wale ndio wana deal na security, na kila mtu anakuambia sijui, sijui, sijui. Alafu wewe unaenda inafika mahali unasema sasa I have no otherwise, I have to contact the president, nimueleze head on. Ndio anamwambia usijali, ngoja nimpigie Noordin Haji. What is that? What is that? Kwa hivyo ni lazima tuelewe, tuelewe. Kama wewe naweza kukuuliza na wewe unasema hujui ni nani ana abduct, alafu within 2 hours mtoto wangu ameachiliwa. Je, wale ambao wako kule kando, wale ambao ni wananchi wa kawaida, hawako kwenye Security Council, watafanya nini? Hiyo ndio kitu ile Muturi inamkula na mpaka wa leo. Kumalizia, nataka nimalizie kwa kusema hivi, Muturi atasimama, anasimama kwenye kiti ya Ruku Mbeere North, na atakuja kwa sababu yeye ndiyo chairman wa DP na yeye ndiye alimnominate Ruku, na kwa vile sisi akishasimama tunajua atapata, na itakuwa sasa ni kuanza, tunaanza kupunguza wabunge ambao ni wa UDA, na tutapunguza hata huyu Wamumbi, huyu mbunge wa Rigathi Gachagua, Eric Wamumbi, hatumfichi, tayari tushaweka mkono, tunangojea tu IEBC iwe cleared. Ikisimama tu tunapeleka barua tumrecall aje tuweze kumbadilisha Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira. Hiyo mkono tushaweka. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie bunge hili, na tena wakati tunachangia, jameni, na waomba tu tuwe tukizungumza na vitu ambazo zinaweza, sio tuzungumze na inaitwa emotions na kujaribu kuudhi wale watu wengine. Nafikiria serikali yoyote ambayo itaundwa haitakuwa inajali kama saa hii ati tuseme president akuwe Uhuru ama akuwe Raila. Kile kitakachomuumiza Mjaluo ndicho hicho hicho kitamuumiza Mkale, kitaumiza. Maana tax haikui raised kwa mtumo, kwa kabila, inakuwa raised for the whole of the country. Kwa hivyo mimi ningeomba nimalizie hapo. Wabunge salama, tuonane siku nyingine. Asante.